Ukiwa pamoja na nani? Ufanye ukiwa pamoja na Mungu. Waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na Mungu naye anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Kwa hiyo Mungu anachokifanya sasa hivi duniani, anafanya msako wa watu ambao wametambua ibada ya namna hii inayoizungumza hapa, sio ibada ya kanisani, sio unakuwa kanisani mtakatifu, mtaani ni shetani. No. Hey. Onyesha utakatifu nyumbani, onyesha utakatifu mtaani, onyesha utakatifu kanisani. Hata akiinuka mtu anayekunenea mabaya, hey, wala usijitetee, mwache Mungu atakutetea. Mwache tu Mungu atakutetea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua alichoweka ndani yako. Mungu anajivunia wewe. Kwa hao wanadamu wanakuwa wanatafuta kutaka tu kukuharibia. Kuna namna fulani unaweza ukaona unatengenezewa mazingira ya kupotea, lakini ukiwa umesimama kwenye kweli, mimi nakwambia hautapotea. Hautapotea. Simamia hiyo kweli yako. Kuna watu wamewahi kusimama kama mashahidi wa uongo. Na ni Wakristo, ni Mkristo. Unaenda kutoa ushahidi wa uongo ili mtu ahukumiwe, ili mtu adhulumiwe haki yake, alafu ni Mkristo na unasema umeokoka. Hakuna. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuabudu kwako, hata kama unatoa machozi ya damu, Mungu anaona kelele tu, haoni chochote. Yaani Mungu kwa mwaka wa 2025 anataka apate watu wachache ambao wameamua kumuelewa Mungu. Anasema ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho. Manake tulipo sisi yupo tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Punga mkono kama unanielewa. Amina. Kwa hiyo tukipata watu wachache wa namna hiyo watabadilisha mji, kwa sababu watu wa namna hiyo yeye ameshajitambua kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo hata tembea yake, namkumbuka Petro alikuwa anatembea na Yesu, lakini kwenye wakati wa mambo magumu alitaka ajaribu kumkana Yesu, lakini kuanzia kwenye usemi wake watu walimgundua kwamba huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Alijaribu kuchomoka kwenye usemi, akajaribu hasa hata kwenda kwenye upande wa tembea yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu vyako unavyovifanya watu wajue kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Huna haja ya kuwatangazia. Huna haja kabisa. Nyamaza. Kaa na Mungu. Tembea na Mungu. Mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hili jambo halijaanzia hapa. Kuna watu walikuwa na bidii ya kumtafuta Mungu. Walikuwa ni watu wa ilikuwa ni Korinto nadhani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu walisikia habari za Mungu lakini hawamjui. Lakini wakaona na sisi pamoja na kwamba hatumjui, hatuwezi kujiweka nyuma. Wakaweka bango mbele ya madhabahu, wakaandika kwa Mungu asiyejulikana, alafu ibada zinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Tunaabudu kwa sababu tumeambiwa tuabudu. Ninaabudu ili nikifa nizikwe na askofu, ili nikifa aje mchungaji, aje mwinjilisti ulio, aje nisife kipagani. Lakini Yesu akiangalia hakujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watu walikuwa na nia. Hata watumishi walipofika ndo walianzia hapo hapo kwamba nyie ndani yenu ninaona mna bidii ya kuabudu. Shida tu ni ndogo ambayo ipo. Muabudu mkijuacho, msiabudu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukipata watu wa namna hiyo, yani wewe, yani watu wanavyotembea, huo na uhakika unatembea na Mungu. Manake umembeba Mungu. Mungu ni kweli. Na akaendelea pale akasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo inawapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Unaweza ukaabudu katika roho, usiabudu katika kweli. Unaweza ukaabudu katika kweli, usiabudu katika roho. Mungu anachotaka hawa waabudio wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu ambacho tunakuwa tukitafute. Akionekana mtu mmoja kwenye mji ambaye akaamua kugundua siri ya haya mafundisho, ngoja nikwambie, hata kama mji mzima wakaamua kukaa upande mmoja. Mnamkumbuka Elia? Kwenye Biblia